Kama kawaida, hali gani mtazamaji wa Nyavuni TV? Leo ni another day tukiwa na mwamba shabiki lialia kindaki ndaki wa Simba Sport Club, naye si mwingine ni Kamshange mjukuu wa King Majuto. Eh bwana, inakuwaje mwamba?
Bwana, fresh kabisa.
Kama kawaida,
Kama kawaida tumshukuru Mwenyezi Mungu.
naona ushapendeza ndani ya vazi zako maarufu uliozoeleka kwa mashabiki wa Simba Sport Club.
Sisi mashabiki wa Simba hii ni kawaida kwetu sisi.
Unajisikiaje unapokuwa huko ndani ya vazi hili yani? Unajiona nani yani?
Kwanza nafurahi sana nikiwa nipo nimevaa vazi hili kwa sababu vazi hili linapendwa na watu wengi sana. Afrika nzima wanajua kwamba mtu atakapokuwa amevaa vazi la Simba, yani ni vazi la mashabiki ambalo Afrika nzima watu wanatambua. Yeah.
Bwana, wote tunajua kwamba sasa hivi Simba Sport Club imekuwa ni timu ambayo kama imeshuka makali yake hivi ambayo tunazoea, ukizingatia kwamba Simba imezoeleka timu ambayo inakimbiza kinoma noma barani Afrika, sio Tanzania ama East Africa bali Afrika nzima.
Yeah.
Lakini sasa hivi takriban misimu mitatu unaenda msimu wa nne, Simba imekuwa haina yale makali yake. Kwanza tukianzia hapo mwamba, mjukuu wa King Majuto, nafikiri kwamba tatizo kubwa haswa ni shida kubwa iko wapi?
Tatizo kubwa kwanza lipo katika upande wa viongozi. Viongozi wote wamekuwa waelewani, viongozi wanatupiana madongo mpaka sasa hivi. Kiukweli mi nasema kwamba klabu ya Simba ili iweze kusimama vizuri na iweze kufika mbali, kwanza viongozi waweze kujitambua na waweze kuelewana. Lakini kama viongozi hawajitambui na bado wanagombana, kiukweli bado Simba itabaki pale pale.
Nyinyi kama wana Simba mnajisikiaje kuona hali situation inavyokuwa nyinyi kama mashabiki?
Sisi kama mashabiki kiukweli sisi tunaona kwamba sio freshi, kwa sababu kwanza tunapenda timu yetu ifanye vizuri na izidi kuwa bora barani Afrika. Sasa kama ikiwa timu inazidi kushuka na pia viongozi wanakuwa hawajitambui, kiukweli na sisi yani wengi mashabiki, na mpaka sasa kiasilimia mashabiki wengi wamerudi nyuma sana, na ndio maana unaambiwa kwamba klabu yoyote ile ni mashabiki, mashabiki ndio ambao wanaoisapoti timu. Timu ikiwa inaendelea inafanya kitu chochote kile, basi ndio ujue kwamba ni mashabiki wanachama ambao wapo hai. Kwa sababu hebu angalia sasa hivi toka Simba ilivyokuwa inafanya vizuri, ikienda iwe nje, hapa hapa nyumbani, sapoti nyingi sana kupitia mashabiki. Lakini angalia leo hii Simba ilivyofanya vibaya, imeanguka, imedondoka na pua, tunasemwa sana. Angalia mashabiki wengi mpaka wengine wamepoteza maisha. Kwa mpaka sasa kiasilimia, yani kiukweli mashabiki wengi wamepoteza mwelekeo, hawajui kwamba ni kitu gani kwamba kifanyike pale Simba. Kwa mpaka sasa mimi niweze kuambia viongozi wafanye usajili mzuri, kama Mo amejaribu kurudi katika nafasi yake, tuone basi makali yake, na pia viongozi wetu wa pande zote ambazo ni nyingine tofauti, kwa sababu pande mbili, pande ya mwekezaji kuna asilimia 41, 49, upande wa wanachama asilimia 51. Hebu tuangalie basi ni kitu gani tukifanye ili tuweze kuifikisha timu yetu pale ambapo mashabiki tunataka.
Tukisimamia hapo hapo kwenye uongozi kwamba Mo sasa aoneshe makali yake, ni wakati wa kuonesha yeye makali wake. Kama inavyojulikana kwamba Mohamed Dewji yeye sasa hivi ni mwenyekiti wa bodi ya wadhamini, amerudi kwenye nafasi yake ambayo alikuwa hapo awali baada ya kutoka kwa muda mfupi kidogo, lakini akaona kama kuna vitu haviendi sawa, akaweza kurudi kwenye nafasi yake. Kwanza alivyorudi, nyinyi kama wana Simba mnafikiria kwamba kuna kitu gani kipi kitaenda kubadilika ama atarudisha ile Simba yake aliyokuwepo yeye kwenye nafasi hiyo ya mwenyekiti wa bodi ya wadhamini?
Kwanza kama mwenyekiti wetu ama bosi wetu tuseme amerudi katika nafasi yake, anatakiwa aonyeshe makali ambayo mashabiki wawe pamoja naye. Yaani mashabiki waweze kusema kwamba kweli bosi amerudi, na sasa matumaini ya kusema kwamba Simba inafika pale ambapo mashabiki tunatarajia kwamba itakuwa katika nafasi yake ile.
Tukiangalia upande wa Simba Sport Club sasa wameanza kutoa thank you kwa baadhi ya nyota wao, na ni swala ambalo wamesema ni endelevu, na kila siku ifikapo majira ya saa 7 mchana Kuna thank you ya nyota mmoja aidha wawili. Tumeshuhudia wameanza na John Raphael Bocco, alikuwa ni captain wa timu, na pia wamefuata kina Saido Ntibazonkiza, Father Bujumbura huyu, lakini pia wamefuata vijana kama kina Jose Luis Miquissone pamoja na vijana wengine kama yule alotoka Azamu, Chilunda, na kuna wengine wengi anasema kwamba bado wataendelea kwa kina Kennedy Juma Wilson wamepewa thank you baada ya kuitumikia Simba kwa miaka kadhaa, kwa misimu kadhaa, wameonekana kama muda wao umeisha na Simba hakuwahitaji tena.
Yeah. Yeah. Chirunda, Kennedy.
Unahisi kwamba kwa kuwapa thank you wachezaji hawa kuna mambo ambayo watabadilika ama watakao kuja watakuwa ni zaidi ya hawa ambao wamepewa thank you?
Unajua Simba mpaka sasa bado hatupo sawa na bado tunapata shida na tutaendelea kupata shida sana, kwa sababu ukiangalia katika mfumo wa dirisha dogo tuliwatoa wachezaji wawili, ni Moses Phiri pamoja na Baleke. Baada ya kuwatoa hao wachezaji wawili, wakaja wachezaji ambao ni Fredi na Omar Jobe. Angalia kitu ambacho tulichokifanya. Tumefanya kitu ambacho ni kitu tofauti na kile ambacho tulikuwa tunakitarajia. Kiukweli tuangalie katika usajili, kwa sababu unapomtoa Luis Miquissone, tunajua Luis Miquissone bado ni chali na bado ni mtoto, umri wake unaruhusu. Ni matengenezo tu ambayo yanahitajika kwa makocha wetu ambao wanaokuja wawasome wachezaji wote kisaikolojia kwanza. Unapomsoma mchezaji kisaikolojia hauwezi kupata shida wewe mwalimu, lakini kama mwalimu wewe unashindwa kumsoma mchezaji, kiukweli mi nadhani tabaki pale pale. Mfano sasa hivi tunawatoa hao wachezaji mbalimbali. Mfano katika wachezaji waliopewa thank you, Saido ingekuwa ni mtu wa kubaki kwa sababu umri umefika, lakini Saido alikuwa anacheza dakika 90, dakika 80 toka alivyokuja Simba. Sasa kiukweli kama angebaki na akawa anacheza dakika 45, Saido ni mtu akiwa anatokea bench, Saido ni mtu. Sasa hivi Saido ameonekana hafai, ashapewa thank you, watu wote wameridhia, mashabiki. Je, atakayekuja huyo anaweza kufiti katika nafasi ile ya Saido? Kwa sababu Saido alikuwa ni mtu mtafutaji mipira, Saido ni mtu ambaye anasambaza upendo na anaingia kwenye boksi. Luis Miquissone ni ile bahati kwamba ndio hivyo toka alivyokuja, amekuja tumemuona kasi yake ilikuwa ni ndogo, lakini amezidi kukua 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 mpaka sasa tutakuja kuikumbuka nafasi yake.
Kwa hiyo kama wana Simba mridhishwi na thank you ambazo zinaendelea pale Simba, kiufupi,
Thank you kwa sisi mashabiki tunasema tunalizika nazo, thank you, ila sasa tunaogopa tusije tukaanguka na pua, tusije tukaanguka na mdomo, baadaye tunakuja kujijutia sisi wenyewe, kwa sababu tunapoanguka tena kwa mara nyingine, kiukweli kuna maneno mengi yanatupata sisi. Tushachoka na majina ya kishenzi shenzi. Sisi madunduka, sisi tunaitwa makolo, sisi tunaitwa si watu gani. Hii inatokana na usajili. Kwa hiyo tuangalie viongozi. Viongozi wakimtoa mtu wahakikishe kama kuna mtu anakuja mwenye performance ama mwenye kuzidi uwezo wa mchezaji yoyote katika nafasi ile aliyotoka. Kiukweli Simba itafika mbali.
unahisi kwamba kuna vigezo gani vilizingatiwa kabla kumpa thank you, namaanisha Saido Ntibazonkiza, kabla haujaachana naye kuendelea msimu wa 24 25, ukizingatia Saido Ntibazonkiza ndio mchezaji ambaye ni top scorer kwa pale Simba, ndio mchezaji ambaye amefunga magoli mengi kuliko wengine, na kuna wengine wataendelea kuwepo.
Yeah.
Na Saido thank you yake ina tafsiri gani? Kuna vigezo gani ambavyo vimezingatiwa kumpa Saido Ntibazonkiza thank you?
Kwanza vigezo vyake mi nasema kwamba mkataba wake umeisha pale Simba na ameona kwamba aweze kumwacha kwa uzuri, aweze kwenda kutafuta maisha sehemu nyingine, umenielewa kitu kama hicho.
We kama mshabiki hauhisi kwamba ilikuwa kuna haja ya kuendelea kubaki na Saido Ntibazonkiza ukizingatia kwamba yeye ndio top scorer magoli pale Simba?
Kwa kubaki pale angebaki kwa sababu ukiangalia nafasi yake, nafasi top scorer.